Behold, the kingdom of God is with men.
Tuna matukio machache sana. Ninachojua ni kwamba Mungu anaendelea kusema hata sasa. Atasema tena na tena na tena. Afrika Kusini, maandamano makubwa ya watu watakaoipinga serikali iliyoko madarakani kwa sababu ya ugumu wa maisha na ukosefu wa ajira. Kwa hiyo Ramaphosa mwaka huu ni mwaka ambao atashuhudia uharibifu mkubwa katika nchi unaotokana na maandamano yatakayofanywa na watu kwa sababu ya kuipinga serikali yake na kutaka serikali yake au kumtaka yeye mwenyewe aondoke. Mwaka huu kutakuwa na tukio la kumtaka aondoke, atake asitake, aondoke madarakani. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kufanyika kwa mapinduzi ya raia yanayotokana na maandamano kuipinga serikali na kumtaka rais asiwepo madarakani kabisa. Yaani kama ningekuwepo mimi miongoni mwa washauri wake, ningemshauri kwamba asitake tena kugombea kabisa kwenye nchi hili, kwa sababu kuna hatari ya kupoteza heshima kuliko hata aliyopoteza Zuma.
Mtazamaji, Wizara ya Usalama wa Ndani nchini Afrika Kusini imetangaza kwamba watu 87 wamekamatwa katika saa 24 zilizopita kwa kuhusika kwenye maandamano ambayo yametajwa kwamba ni njia moja ya kumshinikiza Rais Cyril Ramaphosa kujiuzulu. Afrika Kusini imeandaa maandamano kwa pamoja na Kenya, huku Nigeria, Senegal, Tunisia pia zikiwa zimepanga kufanya vivyo hivyo. Leila Mohamed anatupakulia taarifa hiyo.
Maandamano ya Afrika Kusini yalianza usiku wa Jumapili na kupamba moto alfajiri ya Jumatatu, ambapo polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Jumatatu asubuhi, waandamanaji wanaokadiriwa kuwa 5,000 walikusanyika kwenye eneo moja lililoko karibu na afisi ya rais jijini Pretoria, ambapo wanajeshi walishika doria kuzuia madhara kwenye eneo ambalo usimamizi wa taifa hilo unafanyia kazi.
The decision to demand the resignation of Ramaphosa must be expanded to include the resignation of the entire African National Congress in government, because clearly it has mismanaged this country.
Kundi hilo.